Kwanza hapa tuongee.
Sawa bro.
Kaa kwanza hapa tuongee mdogo wangu. Kwa hiyo sasa mdogo wangu, mambo anasemaje kwanza?
Yaani bro, yani kiukweli kwa upande wangu yani mambo ni magumu sana.
Kivipi?
Yaani unajua tokea mama yangu na babangu wafariki, yani sina makazi maalum, yani ndugu zangu ndo kama hivyo wamenitenga, yani niko mwenyewe tu. Yaani biashara yangu kubwa inayonipatia kipato yani ni kuokota makopo, yani ndo napata hata chochote kitu hata nakula kaka.
Sasa mdogo wangu, kweli changamoto ni nyingi na watu waga wanapitiaga changamoto. Umesikia? Kitu mimi ninachokushauri tu kitu kimoja tu. Wewe kuwa na moyo wa ujasiri, umesikia? Usiwe unakata tamaa, kuwa mjasiri, muombe sana Mungu, maana unajua Mungu ndiye kila kitu, umesikia? Mungu ndiye kila kitu, na unapomuomba Mungu hakikisha na wewe unafanya kazi kwa bidii. Usiwe na tamaa ndogo ndogo zinazokuingilia ukaenda kudokoa kitu cha mtu. Umesikia mdogo wangu? Maana kitu cha mtu unapodokoa ujue kinakuletea madhara makubwa kwako katika maisha yako. Unaelewa hilo? Lakini wewe, mimi mdogo wangu, mimi nakuaminia. Wewe ni mpambanaji. Kwa hiyo usikate tamaa sana hivyo mpaka ukawa mnyonge. Si umeona mpaka unakonda? Eh? Umeona sasa hivi ulivyo? Yaani usiwe unakata tamaa sana. Mimi mwenyewe nipo nitakuwa nakusaidia hata nikipata kazi siku moja moja tunaenda tunafanya. Umesikia mdogo wangu? Kwa hiyo usiwe unakata tamaa. Usikate tamaa sana hivyo. Umesikia?
Ah, sawa bro.
Usikate tamaa sana maana haya ni maisha tu, na katika maisha unajua kwamba wanaume waga wanapitia changamoto nyingi.
Yaani
Umesikia? Sawa wewe ni mwanaume, changamoto lazima upitie ngumu za shida nini za maisha, lakini kitu unachotakiwa tu ni kitu kimoja tu. Kupambana, kujua kwamba unafanya kazi. Eh? Unapopata hata hela yako, wewe usije ukang'ang'ania sijui kwenda kufanya vileo, sijui uende ukalewe, sijui ukafanyie nini, ukavutie mabange huko. Aisee mdogo wangu, chunga sana hayo mambo, umesikia? Atakuja kuharibu. Wewe kitu unachotakiwa weka hela yako, jua kwamba nimefanya kazi ya shilingi fulani, sawa najua kwamba hata kazini kule sometime naonaga unavyonyanyasika. Lakini jikaze tu, wewe ni mwanaume. Umesikia? Wewe ni mwanaume. Na mimi hata nikipata kazi nitakustua. Kwa hiyo usihofu sana mdogo wangu. Umesikia?
Da, sawa bro, nashukuru sana.
Wewe baadaye tutakutana hata mdogo wangu. Umesikia?
Poa bro, nashukuru sana kwa ushauri.
Poa poa, tutakutana basi baadaye.
Basi poa.
Ah, poa poa. Ila mdogo wangu anapitia changamoto sana. Ila maisha haya. Ila ngoja tu nitafanya jambo, mdogo wangu huyu atakuwa tu vizuri. Maana haya maisha hii changamoto anayopitia inaniuma. Tajua kitu cha kufanya tu anyway. Ngoja kwanza niende hivi. Kafanya ile kazi kwanza iishi.
Hivi lakini kwa nini mimi napitia changamoto mateso tu kama haya? Yaani tokea mamangu na babangu wafariki, yani ndo nimekuwa napitia changamoto kama hizi kweli.